Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna topic nzuri kwa jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Tunaenda kuangalia ndoto sita macho ya rohoni yameanza kukuandama. Inawezekana kwenye safari yako ya maisha Mungu ameanza kukubariki kipawa cha macho ya rohoni ila hujajua. Inawezekana hujui uombeje ili Mungu azidi kufungua zaidi, lakini ukiwa unaona haya mambo sita, basi jua macho ya rohoni yanaanza kukuandama. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kwa hiyo ukiona haya sita usichukulie poa, jua Roho Mtakatifu anataka kufungue macho ya rohoni. Kumbuka vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiwa na macho ya rohoni ni mazuri na ni faida kuliko macho haya ya nyama. Ndoto ya kwanza ni unapoota una tochi yenye mwanga mkali sana. Ulishawahi kuona ni usiku labda, au una ndoto uko ndotoni, unashangaa una tochi yenye mwanga mkali sana, unamulika mbali. Hata wengine unashangaa na uwezo wa kuwa na tochi ya mwanga, anahisi kama anamulika mbinguni, au anaweza anamiliki hata mkoa mwingine, anamiliki hata taifa lingine, anamiliki hata bara lingine. Ukiwa na tochi ya hivyo, basi jua Mungu anataka kukuangazia na kutaka kufungua macho yako ya rohoni. Lakini mbili, unaota unaona tukio ndotoni na kisha linakuja kutokea. Je, ulishawahi kuota ajali ya gari, ajali ya ndege na baadaye ukaja ukaona ndege hiyo hiyo imepata ajali? Je, ulishawahi kuona kitu unakiona kwenye ndoto au mtu anakwambia na unakuja unaona kabisa live anakwambia? Yaani una uwezo wa kuota kitu ambacho kitatokea. Ukiona hivyo jua ni macho ya rohoni na Mungu anakufungua kiroho. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unaona chemuli au kibatali kinawashwa. Chemuli au kibatali huwa ni ishara kwamba ni Mungu sasa anawasha. Ukifuatia wale bikira wale 10 ambao waliwasha vibatali vyao, lakini wale watano wakaja wakawa na mafuta ya ziada, wengine wale watano wakakosa mafuta. Kwa hiyo unaona zile taa inakuwa ni mwanga. Ndio maana wale waliokosa baadaye walikuja hawakuhusika kwenye harusi ya bwana harusi. Kwa hiyo kumbe taa kibatali ni ishara ya kuwaka uwepo wa Roho Mtakatifu asiyezima ndani ya maisha yako. Lakini nne ni unapoota mshumaa. Mshumaa pia ni ishara takatifu. Ndio maana ukifuatilia makanisa mengi lazima huwa wanawasha mishumaa asilimia kubwa, wengine, lakini wengine utashangaa wanawasha taa. Kwa hiyo mshumaa huwa ni ishara ya Roho Mtakatifu, ni ishara ya mwanga, ni ishara ya mwangaza kwenye mioyo yetu. Kwa unapoliona hilo jambo kwenye ndoto, jua Mungu anakuonesha kwamba yupo anafungua macho yako ya rohoni. Lakini tano, unaota macho yako yanawaka sana. Ulishawahi kuona ndotoni lakini macho unayatumia kama tochi au yanawaka kama taa? Au unaona mtumishi fulani anakumulika kwa macho yanayowaka kama taa, jua ni Mungu yupo anakufungua macho yako ya rohoni ili uweze kuona kile kisichoonekana kwenye macho ya nyama. Lakini sita ni unapoota kila wakati unapaa angani sana. Ulishawahi kuona kila wakati wewe ndoto zako nyingi sana unashangaa unapaa angani sana, unapaa angani sana? Ina maana Mungu anataka kukuinua zaidi na kukupa uwezo usio wa kibinadamu. Ina maana ukiwa na Roho Mtakatifu au ukiwa na macho ya rohoni, ina maana ni uwezo usio wa kibinadamu wa kawaida ambao mwanadamu anakuwa nao, kwani ni rahisi sana kutambua, kugundua nia za watu, mioyo ya watu. Kama tunavyojua kwamba Mungu huchunguza mioyo na kujaribu viuno. Ukishapewa macho ya rohoni, Mungu anakupa ule uwezo wa kimungu kuweza kuchunguza kilichoko moyoni mwa kila mwanadamu. Kwa hiyo ni uwezo usio wa kawaida wa kimungu ndani yako. Kwa hiyo unapoota hizi ndoto sita, usichukue poa, usichukulie poa. Jua Mungu yupo kazini anashughulikia ili uzidi kufungulia macho ya rohoni. Unachohitaji wewe ni kuwa mwaminifu kwake, kuzidi kumpenda, kuzidi kusoma maandiko, lakini pia kuzidi kumkaribia ili na yeye akukaribie zaidi. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.